Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, karibu kwenye mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Kongwa kuja Mpwapwa. Mheshimiwa, mradi huu ni mwendelezo wa barabara inayotoka Mbande kuja Kongwa Junction kuja hadi Mpwapwa ambayo inatekelezwa na mkandarasi Mtwivila Traders kwa gharama ya shilingi bilioni 3.5 kwa kipande hichi cha kilomita 3. Mheshimiwa, barabara hii inatekelezwa kwa awamu. Mwanzo tulianza na kilomita 2 na sasa tunafanya kilomita 3. Mpaka sasa kilomita 2 ambazo zimekwisha fanyika zimekamilika kwa asilimia 100, na hapa tulipo ni sehemu ya utekelezaji wa kilomita 3 za pili za awamu ya pili ambayo iko katika asilimia 91. Mheshimiwa Waziri, aidha tuna kipande kingine ambacho kinatoka Mpwapwa kuelekea Ving'awe cha kilomita 2.5 ambacho kinatekelezwa pia na mkandarasi huyo huyo Mtwivila Traders kwa gharama ya shilingi bilioni 4. Hali ya mradi kwa sasa anaendelea na kwa kipande hiki cha kilomita 3 anaendelea kuweka lami ambapo amebakiza tu kwa kilomita, amebakiza mita 500 kukamilisha hizi kilomita 3. Kwa zile kilomita 2.5 alisaini mkataba mwezi Septemba, hivyo anaendelea na sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 10, na sasa hivi kazi anayofanya ni ya kuweka makalavati pamoja na utengenezaji makalavati ya kuingilia kwa wananchi kwa maana ya access roads pamoja na kuendelea kunyanyua tuta la barabara. Karibu sana mheshimiwa.
Mimi nitasema machache kwa sababu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ya vitendo. Kwanza, Mheshimiwa George Malima, kakaangu mbunge na mwenyeji wetu, mimi naomba nikupongeze na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuja kutimiza ahadi ambayo nimekuwa nikikuahidi wewe pamoja na pacha wako Mheshimiwa kaka Simbachawene. Niliwaambia nitakuja baada ya hatua za manunuzi ya kumpata mkandarasi wa kujenga kipande cha barabara ya kutoka Kongwa Junction kuja hapa Mpwapwa. Nilisema tukishampata tu mkandarasi nitakuja, lakini baada ya kumpata mkandarasi kukawepo na mambo mbalimbali ya kiutawala ya kujiandaa nayo kabla ya ujenzi kuanza. Sasa Mheshimiwa Malima, leo namshukuru Mungu nimetimiza ahadi niliyokuahidi ya kufika na kuambia wananchi wa Mpwapwa kwamba kazi ya waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Malima na pacha wake kaka yake Mheshimiwa Simbachawene, ya kuwasemea na kuwatetea kwenda kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujua Mpwapwa kama ilivyosemwa hapa ni wilaya kongwe katika wilaya kongwe ndani ya nchi yetu. Hapa mmesema toka mwaka 1926 wilaya hii imeanzishwa, lakini hamjawahi kuona lami. Na mmesema hapa toka kipindi cha Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Omar Ali Juma ameahidi miaka ya 90, lakini nimekuja kuwathibitishia chini ya jemedali wetu mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunakuja kutandika lami kuanzia Kongwa Junction mpaka hapa Mpwapwa mjini. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kujenga kilomita 7.5 ambazo nimezikagua, upande huu kilomita 5, lakini kipande hiki kuanzia hapa hospitali ya wilaya kwenda huku ninakoangalia ambako nitaenda kusalimia wananchi kuna kilomita 2.5, inafanya iwe jumla ya kilomita 7.5. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anawajali na kuwapenda wananchi wa Mpwapwa. Alitanguliza fedha hizi Wakati tunatafuta mabilioni ya kujenga kilomita 33 ambazo zinaanzia Kongwa Junction zinakuja kuungana na hii lami inakoishia ambako tumekagua. Mheshimiwa Rais tunamshukuru, na mimi namwahidi kama alivyoniagiza na kama nilivyoahidi wakati Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Comrade Mama Mary Chatanda kwenye mkutano wa hadhara, Mheshimiwa Malima ulikuwa umeshanipigia nikaahidi kwamba tutakuja kama chama kilivyoelekeza, na Mheshimiwa Rais ni maelekezo yake kwamba mkandarasi ambaye tumeshampata, nilimtaja siku ile, anaitwa S-Team. Mimi pamoja na timu yangu tutaandaa siku, tutakuja tumkabidhi mbele ya wananchi ili kazi ya kujenga kiwango cha lami kuanzia kule Kongwa Junction kuja hapa mjini kukutana na hii kipande cha kilomita 7.5, basi mkandarasi tuje tumkabidhi kwenu ili kazi ianze. Nimalizie kwa kumpongeza mkandarasi kwa kazi ambayo nimeiona nzuri. Sasa wasiseme, wanasema mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Sasa kipande kile ambacho unakamilisha kule na hapa, hizi kilomita 2.5 nataka ziwe bora sana na tupate kiwango kinachostahili fedha ambayo tunakulipa. Lakini kushukuru, umekuwa mvumilivu. Wakati unaleta certificate kwa ajili ya malipo, kazi haijasimama. Kwa kweli nakupongeza sana kwa uzalendo wako. Na nimwagize Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, kwenye fedha ambazo umeleta certificate, nitakapotoka Mpwapwa nione Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi anakulipa fedha ili kasi ya ujenzi wa hivi vipande ambavyo nimeviona iweze kuendelea na kukamilika kabla ya muda ambao umetajwa. Kwa Mheshimiwa Malima, mimi ni kuahidi, hata pale ulikuwa unaninong'oneza bwana mkandarasi anaendelea lakini hajalipwa. Sasa mimi nikirudi Dodoma naenda kusaini cheki kwa hela ambayo Mheshimiwa Rais ameleta wizarani ili mkandarasi huyu, najua wanampwapwa mmesubiri kupata lami nzuri, shughuli zenu za uzalishaji kiuchumi ziweze kuendelea. Ujio wangu huu hapa, muone Rais Samia amefika, mimi ndiye mwakilishi wake. Naenda kufungua pochi la Mama Samia, tumwezeshe mkandarasi ili umesema mwezi wa 7 tukikupa fedha na kwa jitihada ambayo umeendelea nayo hata bila kulipwa umeendelea kufanya kazi, naamini utamaliza kabla ya muda. Kwa hiyo mimi nikupongeze, nimeona wewe ni mmoja wa wakandarasi wazawa ambao mko serious, mnachapa kazi. Na nitumie nafasi hii kuendelea kutoa onyo kali kwa makandarasi wababaishaji. Kile ambacho tumekiona kwenye video inayosambaa kule Misenyi, nimeshatuma timu bodi ya wakandarasi, nimemwagiza msajili wa bodi ya wakandarasi na timu yake wafike kule wakiwa na bodi ya wahandisi kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa kwa mkandarasi yule ambaye amejenga barabara chini ya viwango kwa mujibu wa mkataba. Na ninataka kila mwezi kupitia bodi ya wakandarasi pamoja na bodi ya wahandisi kuwa ninapata listi ya wakandarasi wababaishaji na hatua ambazo wamezichukua. Tusisubiri wananchi mpaka wananchi wema watoe ripoti kwa serikali. Bodi ya wakandarasi, bodi ya wahandisi, timizeni wajibu wenu kwa kuhakikisha mnashirikiana na TANROADS. Pamoja na kwamba TARURA iko ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini kitaaluma awe mkandarasi ndani ya TANROADS awe mkandarasi ndani ya TARURA, mimi nawajibika katika kuhakikisha wanasimamia taaluma ipasavyo ya ukandarasi pamoja na uhandisi. Kwa hiyo niendelee kumwagiza msajili wa wakandarasi, bodi ya wakandarasi pamoja na msajili wa bodi ya wahandisi, nitawapima kutosha kwao kwa namna ambavyo wanafuatilia ujenzi wa mabarabara, yawe ni TANROADS yawe ni TARURA, lakini taaluma ya uhandisi na ukandarasi lazima tutumie sheria zilizopo kuhakikisha wakandarasi wababaishaji tunawa blacklist Na tunawaambia Watanzania wafahamu ili wasipate kazi mahali popote, kwa sababu serikali tunajenga miundombinu hii kwa gharama kubwa, ni kwa fedha za Watanzania walipa kodi, na tuna wajibu wa kuhakikisha fedha hii inasimamiwa na wababaishaji wote wanaingia kwenye mkono wa vyombo vya sheria. Kwa hiyo kile kilichotokea kule Misenyi, nimeshamwagiza kila meneja wa mkoa wa TANROADS, sitapenda kuona hali ile inajitokea ndani ya taasisi ya TANROADS, kwani kitendo hicho kitamaanisha meneja wa mkoa yeyote ambayo tutapata taarifa kwamba kuna ubabaishaji wa na ile, ni bora aondoke kwenye ofisi kabla sijamtumbua. Lakini vile vile nimesema pamoja na kwamba TARURA iko wizara nyingine, tunawajibika pamoja kama serikali. Taaluma ya uhandisi na taaluma ya ukandarasi, Wizara ya Ujenzi tunasimamia kupitia bodi ya wahandisi pamoja na bodi ya wakandarasi. Kwa hiyo kupitia bodi hizi tutaendelea kuhakikisha taaluma ya wahandisi pamoja na taaluma ya wakandarasi vinaheshimika, na niendelee kuwaomba wahandisi kote nchini pamoja na wakandarasi wasikubali wachache kuwaangusha kwa kujenga sifa mbaya ya sekta. Na wakati serikali inayoongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameielekeza Wizara ya Ujenzi kuandaa mpango mkakati wa kuwasaidia na kuwawezesha makandarasi wa ndani. Sasa makandarasi, msikubali makandarasi wachache wababaishaji wakashusha heshima yenu na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kuweka mazingira wezeshi ya kuwezesha makandarasi wazawa waweze kuwa mstari wa mbele katika ujenzi wa miundombinu ndani ya nchi yetu.